Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea jinsi ya kupika puff puff. Yaani hii ni bite za Kinigeria lakini zinapikwa kama kamati na zinaitwa puff puff, lakini sasa nimeshindwa kutafutia jina kwa Kiswahili. Na mahitaji yako itatakiwa uwe na vikombe viwili vya unga, itategemea na wingi unaopika. Unga wa ngano vikombe viwili. Puff puff ni rahisi sana kutengeneza na ni tamu sana sana, na ni mahitaji machache tu. Yaani ni kitu ambacho unaweza pika, hakihitaji tekniki nyingi. Utachukua vijiko 4 vya chakula vya sukari, na baada ya hapo utachanganya vizuri. Kupika kwake ni kama kupika kamati, lakini yenyewe ina tofauti kidogo. Baada ya hapo utachukua maziwa, utachanganya na kijiko kimoja cha hamira. Maziwa yangu yalikuwa ya uvuguvugu. Kwa hiyo baada ya kuchanganya vizuri, utachukua ule unga, utaweka na utachanganya. Na aliyetumia alitumia baking powder, lakini mimi nimetumia hamira kwa sababu matokeo yanatoka sawa. Utakanda na hakikisha unga wako umekuwa mlaini kama ukamati, lakini huu haui mlaini sana. Utaendelea kuweka maji ya uvuguvugu, na baada ya unga wako kuwa mlaini kama hivyo, utautoa kwenye mkono, na baada hapo utaufunika na utaacha nusu saa mpaka uumuke. Baada ya nusu saa ukiumuka kama hivyo, utatakiwa uwe na maji ambayo utakuwa unachovya mkono wako ili usinyate, na utakuwa umeweka mafuta yako kwenye jiko kama hivyo mpaka yapate moto. Hakikisha mafuta yako si ya baridi, na utaanza kuweka mkono wako na utaanza kukata pufupufu zako. Narudia tena, hiki ni chakula cha Kinigeria, lakini ni bite ambazo zinafanana na kalmat. Kwa hiyo ni tamu sana sana. Baada ya hapo utaanza kukatakata, na kama mnavyoona zina vimba vizuri na kupanda juu. Baada ya hapo utachukua kibati na utaanza kuzikoroga. Hakikisha umekoroga ili ziive upande wote mpaka zianze kupiga rangi. Bite hizi ni tamu sana, nilizikula na nikaona ni tamu na nijaribu, na nimejaribu na nimepata matokeo mazuri. Utaanza kukoroga mpaka zipige rangi, na baada ya hapo zikipiga rangi zingine utatoa kama hivyo, zilizoiva utatoa, na baada ya kutoa utaanza kutoa zilizoiva. Kama mnavyoona pufupufu zetu zinaonekana vizuri sana, na ni kitu ambacho ni rahisi sana. Kama utapika utajua utajipa jina, lakini wao wanaita puff puff na zinakuwa tamu sana. Na baada ya hapo utaendelea mpaka ziishe. Kama mnavyoona ziko tayari na zinapendeza na ni laini sana, na nikikata ndani zimeiva vizuri. Basi hilo ndo lilikuwa pishi letu la leo. Niwakumbushe tena, kama ni mgeni usisahau kusubscribe na kuangalia video zangu za nyuma. Niwaage na kusema